Siri za chumbani.
Unajisikia vibaya nikikuangalia?
Hapana, nafurahi niangalie.
Au sio?
Sema siku ya harusi yetu. Ulifurahi sana maana ulikuwa unacheza mpaka nikasema hapa mume nimepata.
Nilicheza sana?
Sana mpaka nikasema mume wangu ameonja au?
Ah, wewe, kwani ushawahi kusikia mimi natumia mambo haya?
Hamna, siwezi jua maana siku ile ulicheza mpaka mimi mwenyewe nikatamani nije nicheze. Sema bibi harusi ukicheza ni aibu.
Ah, hamna. Kwani wewe siku ile ulisikia harufu ya pombe?
Wala hata sijasikia.
Nilikuwa na vibe kwamba mimi nimepata mke mwema, ni kusubiri kwa muda, hatimaye nimekupata, tupo wote hapa tumelala.
Sema tumuombe Mungu atujalie hii furaha yetu iendelee.
Ah, kuhusu hilo ondoa shaka. Mwenyewe sitotamani furaha hii ipotee. Unaona? Mwanamke nilikusubiri kwa muda mrefu, sasa niko na wewe.
Alafu najisikia furaha kubwa maana tumefunga ndoa kabla tujafanya tendo lolote.
Sisi nilikwambia, yani siwezi kuomba kitu chochote mpaka nitimize ahadi tuliyowekeana kwamba yani nitoe mahali, watu wacheze mziki, wale nyama, yani ndo nitafungua kikufuli changu chui.
Siamini maana vijana wa sasa hivi walio wengi kabla ya kuweka ndani wanataka kwanza waanze kuonja halafu ndo waweke ndani. Mbaya zaidi wakionja sasa haweki hata ndani.
Ogopa sana. Oh, walagai. Yaani mimi nilifunga kufuli.
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh.
Bebi wangu,
Na niambie mpenzi wangu.
usijali, mimi nipo tayari kwa hali na mali, nitakuvumilia kwa kila kitu mpenzi wangu. Wewe tafuta.
Da, niambie kitu. Najisikia amani sana kusikia maneno kama hayo, na najisikia faraja kubwa sana ndani ya moyo wangu. Sema nini? Mimi huko nyuma huko shamaliza vitu vyote, umeelewa eh? Kwa sasa hivi najifikiria masuala haya mawili tu. La kwanza hapo ni kazi, mke wangu. La pili nafika full stop kwako wewe mke wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo chibaba.
Da, yaani naweza nikakwambia kitu hivi baadaye kweli hautabadilisha maamuzi yako?
Mimi bebi wangu, siwezi badilisha maamuzi yangu. Nakupenda peke yako dunia nzima.
Kisi basi kidogo. Jamani, nakupenda sana.
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh.
Da, sema nini mwanangu? Sema kwa mwanangu leo ghetto joto mwanangu. Leo maskani hapa mwanangu, leo maskani kwetu leo. Joto kichizi mwanangu. Mpaka nimevua t-shirt maana nimekaa kitambi wazi mwanangu, sio poa.
Acha porojo zako bwana, joto lipo kila siku humu ndani. Sema umeamua tu leo kuonyesha kidali basi.
Dai wapi mwanangu?
Wewe tatizo mafuta mengi huyu. Ndio maana kavua shati. Mbona sisi hatusikii joto alafu na kibosi tu ya.
Ah, kibosi wapi? Joto joto tu. Yaani kama kuna joto kuna joto.
Unaonaje ukiwa kwa mfano uko na demu wako alafu geto kali nini, sofa kali nini eh? Mmetulia kibosi eh? Mnachukuliaje hiyo? Eh?
Wewe chuga na unaongelea mahusiano, una uzoefu gani na hivyo vitu wewe?
Ah, kwa hiyo mwanangu unaona mimi niko single. Kila siku nabadilisha mademu hapa.
Na wapi ubadilishe mademu vipi naye?
Wachuge, wa kuchukuliaje mwanangu huyu? Wa mkali wetu amchukuliaje Chuga mwanangu? Chuga yuko vizuri. Oa, mwambie huyo.
Au kisa wewe uko single unajua na sisi tutakuwa single.
Mimi niko single. Mimi na mahusiano, mimi na mpenzi. Mpenzi boss tajiri ana mihela hivi.
Ah?
Mimi eh?
Oa.
Wewe vipi? Kwani wewe unafikiria ya mabring haya nini unafikiri inakuwaje?
Oa, acha jao mwanangu mkali white.
Na mpenzi ana mihela.
Ah?
Eh?
Oa.
Ah.
Oa.
Ah! Nini sasa unabisha?
Yaani mchumba ambao hatujawahi kumuona mchumba gani huyo?
Ah, sasa wewe uchugo umuone wa nini sasa? Mimi mpenzi wangu wewe umuone wa nini?
Lazima tutambulishe wifi yetu eti wifi tena.
Ili iweje? Ili iweje?
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh.
Mizunguko yangu ya kawaida ya kila siku mke wangu.
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh.
Jamani waungwana, habari za saizi jamani.
Salama tu.
Jamani, mahaba vipi?
Shikamoo.
Kwema.
Lazima mjue jamani, kwenye dunia hii kuna vijicho. Mnafahamu vijicho nyie? Hii vijicho mnavijua nyie? Eh?
Kijicho ndo nini mzee? Mbona sikuelewi?
Yaani hii kujifanya wewe bwana mwanamke unampenda sana mumeo, usiwe mume unampenda sana mkeo. Kuna watu watataka kujaribu. Eh? Wamjaribu mkeo, kwa nini wewe unampenda sana? Hebu tumtest huyu mkeo ana nini? Umeona? Au wewe mkeo unajifanya kumjaribu jaribu sana mumeo, unampenda penda sana mumeo. Huyu mumeo ana nini? Watamjaribu. Sasa nyie endeleeni kuwaonyesha onyesha watu kwamba mnapendana. Kitakachowakuta msitulaumu waja.
Wewe mzee vipi bwana na wewe? Mapenzi ya kwetu mnakaa mnaingilia ingilia tu. Wewe vipi mzee? Fuateni mambo yenu bwana.
Bwana bibi, achana naye bwana.
Unajua mzee mimi nitakuja nimpige ngumi huyu.
Bwana bibi, mimi sijakuzoea tu kwa hivyo.
Wananichanganya bwana.
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh.
Wale mwanangu yule mapungupungu kwa wapi? Unajua sijamuona yani siku mbili hizi zote yani sijamtia machoni kabisa.
Ah, unamsema yule mwanao?
Eh.
Yule mwanao si unajua tena mambo yake. Huku kwa mzee mmoja pale chini wanamuita kwa mzee Mwakalinga pale kuna kademu anakavizia vizia pale.
Hiyo mtoto bwana balaa, ila sabuni inamshinda. Anza kumvizia yule mtoto ule poti ule.
Ah, so poa, ukiangalia mimi mwenyewe ule namlea, lakini kila siku namshauri mwanangu. Tafuta kwanza hela ndio uwe na mtoto kama yule. Sasa yule mtoto akitajiri pale anaenda anagonga geti pale. Sasa pale ni pakishua, unaweza ukajua labda hata embe limeanguka, kwa akachukuliwa poa tu.
Yaani yule dogo bwana fake sana. Mimi nishamwambia. Yaani sasa hivi mapenzi hakuna. Mapenzi ya kweli watoto hawa wote waongo waongo, wezi tu. Atafute hela kwanza. Yaani hela ndo kila kitu. Watakuja, walianza mababu zetu, wameacha, sisi wenyewe tumeyakuta, tutayaacha na ataendelea kuwepo tu. Atafute hela kwanza. Sasa kazi hataki kufanya. Eh? Maisha gani sasa?
Wewe acha tu. Alafu
Sasa siku mbili hizi simuone, kumbe ana kichaka bwana, anazurulia.
anakichaka hapo chini hapo. Sio poa. Yaani kila siku anamsarandia lakini wapi? Kila siku namshauri mwanangu. Yaani ndio story ya kila siku bana, tupambane mwanangu. Ukitaka kizuri lazima na wewe na kizuri.
Ah, maisha yake yatakuwa magumu sana kama ndio hivyo.
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh.
Unajua mke wangu leo msijisikii kwenda kazini kabisa.
Na bora tu upumzike kila siku kazini.
Lakini nimechoka.
Afu mguu wako mzito unapenda kuvaa kama nini?
Unajua hii naipenda sana, nimenunua bei ghali. Wewe 20,000 unafikiri mchezo?
Hata kama bei gani ndio ukae nalo muda wote.
Ah. Ngoja niongee na simu.
Kwa nani anakupigia?
Dogo, shemeji yako.
Sasa si upokee hapa hapa mpaka uende wapi?
Nakutumia baadaye nakutumia. Ni kuna kazi namaliza hapa nakutumia.
Haya, unamtumia nini?
Ai, kaniomba 20,000 nimtumie. Nimwambia ninamtumia baadaye.
Kaniomba 20,000 umetamtumia baadaye. Kumbe hela za kuwapa ndugu zako unazo, ila hela ya kunipa mimi hauna. Juzi tu nimekuomba 15,000 niongezee ninunue kijola. Umeniambia hela hauna. Leo hii eti unamtumia ndugu yako 20,000.
Sasa kwani kuna ubaya gani jamani kumtumia shemeji yako? Ameniomba ana shida nyumbani huko.
Sikiza nikwambie, kabla hujamtumia huyo ndugu yako, nigie kwanza hela niliyokuomba. Hutaki hapa atoki mtu na hakuna kutuma hiyo hela.
Mbona siku hizi umekuwa mgomvi sana? Yuko na shida gani?
Sio mgomvi bana, kama vipi sogea kule. Kumbe mimi mgomvi sasa ulikaa nami hapa muda wote kufanya nini? Si ungeondoka basi. Wengine akikuomba hela na wewe usiamini kama ndugu yako kweli. Huyo atakuwa mchepuko wako kuomba hela, ndio maana mimi hela sasa hivi sipati humu ndani.
Siri za Chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh. Siri za chumbani. Siri za chumbani.